Yeah, bwana, kama unavyoona watu wanafurahi, watu wana enjoy kweli kweli.
Mchungaji akasema, wapendwa katika Bwana, fungua madirisha.
Hakika Domtown Show imefana. Nipo na kina dada hapa, wapo VIP.
Amen. Umefika kwa mchungaji
Kwanza sister, mambo vipi?
Poa.
ni wa moto.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Wow, hongera kwanza umependeza.
Nikatulia tena pale, kaona mbona pumzike nje tupate hewa
Asante.
Madam, habari?
safi.
Nzuri.
Mambo vipi?
Ila mchungaji ana mjini huyo.
Poa, za kwako?
Umesema wewe ni mdhamini mkuu na ni kweli tunaona hapa kuna vijana wengi this time around wana fight, wanapambana kwa ajili ya kufikia ndoto zao, na moja kati ya vijana hao ni hawa hapa unaowaona.
Mwanaume wa kijijini anaamshwa na mbuzi na mlamba usoni. Huyu kaamka.
Wewe kuwaamini kwako kuwapa udhamini ili kufanikisha jambo lao hili la leo, kwako ni hasara au ni faida?
Watoto wa mjini akiamka anaenda kwenye kioo, chooni kule bafuni anapiga mswaki. Unaenda unakula chai ya maziwa na mayai.
Na kama ni faida, ni kwa asilimia ngapi umetokea imekuingia imani kwamba vijana hawa wanaweza, na vijana wengine wanapokuja kuomba jambo kama hili wanaweza wakafanya na kufika mbali?
Kijijini mtu akishaamshwa na mbuzi kwanza, cha kwanza uvunguni, ametoa muhogo, hata hajapiga mswaki, anatafuna zake muhogo kuna maganda.
Kwanza kabisa hii sio mara yetu ya kwanza, hii ni mara yetu ya pili kudhamini show hii.
Mamganda wanasemaga yana chumvi, sijui kula wanakula tu.
Ilikuwa ni mwezi uliopita, then mwezi huu hapa. Mafanikio nimeona. Nimeshaona of course kuna mwitikio mkubwa wa watu, hata akaunti zangu za Instagram naona watu wananifollow sana.
Hata vyakula hivi kweli mjini chakula chenyewe unamega tonge na vidole viwili, ugali unamega hivi, ugali unaomega hivi, hadi
Wateja pia wanakuja, ndio.
Tunarudi kwa sister hapa.
ugali unaomega hivi, ugali wenyewe unatoka shoka yangu utaniangusha.
Sister, show unaionaje?
Show ni nzuri kikweli, yani Domtown Show yani wamejitahidi.
Ugali huo unamega hivi, hata ufinyangi unatoezea hivi, yaani unakula ugali
Yeah.
Wamejitahidi yani tunacheka mno.
utumii nguvu.
Ni mara yako ngapi kuhudhuria show kama hizi?
Kule kuna wanaume wa shoka, yaani ugali upo kwenye
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili.
chungu, chungu cheusi, ugali mweusi.
Mara ya pili tu.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi leo?
Mtu anashika ugali anakamata hivi mpaka mishipa inatoka hivi, ugali huo.
Yani wachekeshaji ni wachekeshaji ambao sio maarufu tunaowafahamu, lakini ni wachekeshaji ambao yani wanatuchekesha kweli.
Watu wanakula vifua wazi kama ango uyogo. Ukishabanwa watu wa mjini huko, hivi kweli chooni ni sehemu ya kuingia una chati?
Oh, kwa hiyo unaamini kwamba kuna wachekeshaji ambao ni maarufu lakini hapa kuna vipaji ambavyo ni vikubwa kuliko hata wale wachekeshaji maarufu?
Course, kabisa yani, kabisa yani. Kuna wachekeshaji maarufu lakini hapa naona hawaingii kabisa.
Mwanaume kabisa unaingia chooni eti umekaa hivi eti una chati eti unacheka, ni sehemu ya kucheka.
Unafikiri mwandaaji ambaye ameandaa tamasha hili la leo, unafikiri nini arekebishe kwa siku hii ya leo?
Huyu jamaa una like na kucomment chooni.
Yani mi naona yuko vizuri, labda kama endelee tu kuimprove, lakini yuko vizuri.
Hiyo ni kazi hiyo.
Watu wake alioandaa wako vizuri, wachekeshaji aliowachagua wako vizuri.
Kijijini huko mtu akishabanwa kwanza anatoka hivi nje, kwa sababu mmoja anashirikiana na
Yani labda aendelee tu kukua yani.
Yeah, kama unavyoona watu ni wengi na show inaendelea, na mimi nipo hapa napiga mastori na watu mbalimbali kuhusiana na show hii ya leo.
mbuzi anaitwa, wanakula wote majani. Huyu mnyama aliachwa kwa sababu hii hivi, kwa lile papa la yule jamaa kila siku anapiga jimu, alafu unaniambia mimi wangu nauficha.
Kama unavyoona hapa kuna mabrother wamepoa.
Najisikia vizuri.
Lakini
Ni mara yako ngapi unahudhuria katika show kama hizi?
I think hii mara ya pili.
kwa sababu anatumia majani, akaamua kula familia nzima ya majani,
Mara ya pili. Katika show hii au show zingine?
Show hii Domtown Show.
familia yote kaa.
Show ya kwanza na show ya pili, tofauti uko wapi?
Tena alivyokuwa hana adabu, akawaonyesha na mkonga wake.
Show zote ziko sawa, naona tu wanazidi kuongeza tu jitihada.
Hello. Watu kwenye mitandao,
Tuna
Tumeona uko peke yako hapa na washikaji.
jamani, tembo ana mkonga mkubwa. Ni kweli, sifa ya tembo ni
Vipi? Hujaongeza hata na bebe nini? Mje mcheke wote?
hamna, niko mwenyewe tu na washikaji.
lakini kuna mnyama mwingine mzembe sana siku hizi.
Kwa nini sasa uko single ndo ile?
Ni mnyama anaogopeshwa msituni, lakini kuna kajitu kadogo tu kanamsumbua.
Hamna. Siko single.
Hivi kweli, hivi lile mnyama unakuta limekaa hivi,
Ila
Nimeamua tu kuja peke yangu furaha.
kaswala kanaanza kupita mbele yake, lakini kaswala anamnyanyasa tu zaidi.
Unajua mambo mengi wenyewe tu pasua vichwa. Kwa hiyo tunapata time ya kuja kurefresh hapa, wenyewe tunawaacha huko.
Kaswala anamwangalia hivi, kakaa, anapita mbele,
Kama wataendelea kesho kutupasua, leo tuna refresh kwanza kichwa.
kanapita tena, mete mete mete,
unapenda sana uchekeshaji.
Yeah.
Ni tamasha hili la Domtown au na matamasha mengine mengine pia umekuwa ukihudhuria?
jioni mpaka asubuhi,
Nahudhuriaga yote.
Umeonaje vipaji vya vijana wanaochekesha?
Zuchu
Wanajitahidi.
Vizuri.
Wanajitahidi, yeah.
Yeah. Labda unawashauri nini?
lenyewe kubwa kabisa limekaa tu hivi sitaki, sitaki, sitaki,
Kipi waongeze, kipi wapunguze?
Muda. Punguza kwanza muda.
sitaki mi.
Muda.
Tunamaliza usiku sana. Yeah.
Jamani, asanteni sana, inatosha.
Nashukuru sana bro. Mtazamaji wa Ngasa TV, kama unavyoona show ndo inaelekea mwishoni mwishoni kabisa, na sisi tulikuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho kukupatia updates zote zinazoendelea, na kama unavyoona hapa watu wanatunza, na sisi tulikuwepo hapa kukupa updates zote.
Ni muda wa hela. Karibu sana Mapendo. Asante. Kwani kuna nini?
So tunashukuru sana kwa kutazama Ngasa TV, na tunakuomba ukasubscribe na ukafollow channel yetu at Ngasa TV au Boss Ngasa Dodoma.
Waandishi wa habari wadau, ongee tu kwa sauti. Namnong'oneza nani?